Si ningefurahi zaidi kuona na kwenda kushauri kampuni au taasisi yoyote ambayo kwa kweli itakuwa na msemaji wake, itakuwa na kila mtu wake, mimi singekuwa vizuri zaidi. Na kuna mtu kanipigia simu asubuhi, anasema T.R Msigwa kaenda kula karanga. Kwanza aliwaomba wampime ili ajue ana virus kiasi gani. Wakubwa wakamwambia utaratibu wetu sio huo, utaratibu wetu ule karanga baada ya miezi 6 alafu sisi tutakupima. Akafanya hivyo. Baada ya miezi 6 akaambiwa, bwana wewe huna virus hata mmoja, lakini usiache kula, wataibuka na watakuwa mashuhuri au watakuwa na watasambaa katika mwili. Akataka kutoka kwangu, T.R Msigwa unasemaje? Nikamuuliza, wakati unakwenda kula karanga ulinishirikisha? Akasema hapana. Sasa vipi nitoe ushauri wa mwisho sio wa mwanzo? Nimesema hivi kwa maana moja tu na nimemjibu hivi kwa maana moja tu. Sisi tunatafutiwa wapi tukosee ili tuadhibiwe, sio kusaidiwa pale tunapokuwa na mapungufu ili tufike mbali. Afrika haiko hivyo, vibaraka hawako hivyo. Kazi ya vibaraka ni kumtazama kila mmoja mwenye uwezo madhubuti wa kuharibu mifumo au utaratibu wa watu wengine, au akitengeneza utaratibu ambao kauasisi yeye unaweza ukawachukua watu wengine. Yeye kazi yake ni kufanya wapi unakosea ili yeye akushambulie. Kwa hiyo anaweza asinielewi, lakini mimi nimemuelewa zaidi, na ndio maana nimemjibu hilo. Nikaona ni vyema zaidi utakapokwenda sehemu husika, jishauri, muulize, muulizane ili mpate jawabu. Msitafuti jawabu kwa T.R Msigwa. Kama dada mmoja kaenda Mwenge, kaambia jamani, kuanzia leo sitaki mnipigie simu, situmii dawa zenu tena. Kwa nini? Mimi nimetumia dawa ya T.R Msigwa, naona yenyewe ni bora zaidi kuliko yenu. Kwa hiyo sitaki simu zenu, sitaki chochote. Wale kwambia ni swala haliwezekani, ukitaka usitaki lazima ule. Ukawa ugomvi baina ya muumini wao na yeye mtoa hizo dawa. Ikabidi nitafutwe. Nikaambia hapana, njooni wote tukae mezani, na sharti langu la kwanza, mkija mezani kwangu lazima turekodi kila tunachokizungumza. Nafikiri hili limewatisha kidogo, lakini dhamira ni nini? Dhamira, kila mtu akae kwenye mfumo wake, sio mfumo wenu unaharibiwa na T.R Msigwa. Hapana, mifumo yenu inaharibiwa na watu waliochoka kutumia mifumo yenu. Watu hawapati majibu mazuri, hawakaribishwi vizuri, kwa mujibu wa wanaoniambia mimi. Sasa mimi sipendi kujibu maswali hayo. Mimi napenda kujibu 4A9 kwa sababu nimeizindua 4A9, nimeiasisi 4A9, nimeizindua 4A9, naifanyia kazi 4A9. Niulize kwenye 4A9, nitakujibu pasipo shaka yote. Naweza kuchelewa kujibu, lakini nikipata nafasi nitakujibu. Kwa nimependa kuyatanguliza haya katika siku yangu ya leo au mazungumzo yangu ya leo. Kwa hiyo ukitaka kuniuliza, niulize kwenye kile kitu ambacho unajua kabisa hichi Msigwa ana mamlaka nacho, ana nafasi nacho, na kila kitu kiko sawa zaidi. Nitakujibu pasipo shaka yote ile. Lakini ukitaka niwe msemaji wa mifumo mingine au nifafanue mifumo mingine, tunawakera wakubwa. Na wakubwa wa Afrika hawataki kusemwa, hawataki hata kidogo. Wakubwa wanataka wapigiwe makofi, wapongezwe, hata kama wanaoyafanya hayana tija yoyote ile.
na hana faida yoyote ile, lakini kazi yako wewe uwe ni mtu wa mapambio. Sasa wengine hatuko hivyo na wala hatutarajii hilo. Sasa hapo kuna changamoto hiyo. Nikaona ni vyema nilitangulize hilo ili mtu aweze hata atakapokutaka kumuuliza Msigwa au kumshauri Msigwa, anajua anamshauri nini, anamuuliza nini, dhamira yake ni nini. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili, nikaona ni vyema nizungumze nitakachotumia. Na kwa nini nazungumza? Kwa sababu ziara yetu katika mikoa husika hatutokuwa na siku zaidi ya 4 au 5 kwa sababu ya muda, kwa sababu tuna zaidi ya nchi 3 tunatakiwa tufike. Kwa hiyo kila sehemu tutabahatika kufika, tumezidi sana ni siku 4. Hapo ndo tumezidisha siku. Kwa hiyo ni vyema anayetaka kukutana na mimi kama ametumia 4A9, hakika ametumia vizuri, hakupata mstari mmoja. Sio kwenye vile vipimo vya shilingi 2500 mpaka 3000 ambao ni vya bure vinatoka Korea. Hapana, hivyo siwezi nikashughulika navyo. Kuna kipimo maalum cha HIV. Unaona umetumia hicho bado una mistari miwili. Andaa lita zako 2 mpaka 3 za ndimu. Tunatumia 4A9, 4A5 pamoja na ndimu. Najua namna gani mimi nitavyoichanganya ili tupate jibu kwa muda wa siku 3 tutazokutana baina yangu mimi na wewe, ili nisiondoke katika mkoa wako au sehemu yako ukasema T.R Msigwa mimi sijafanikiwa au siku ni chache. Hapana, tutajitahidi sana ziwe siku 3. Siku ya 3 jioni tutapima ili tuondoke tumepata jibu hilo, au tumefikisha dhamira yetu ya siku 3, tumekuondolea changamoto uliokuwa nayo. Kwa nimeona niliseme hili ili tunapofika isiwe tena kuna changamoto. Yule anayojiona kabisa bwana, mimi nataka kukutana na T.R Msigwa, lakini ule mstari umegonga ukuta, afanye hivyo. Mtu mmoja tu ambaye kaniahidi wiki hii, yani hizi siku za mapumziko, atakuwa Dar es Salaam na atanitembelea, ambayo ni namba 3. Namba 3 inatulazimu tutafute viumbe wengine waliopevuka kitafiti, tuweze kuitafakari damu yake, na damu yake inatengana na maji. Yaani hata akiiweka kwenye kipimo, atakapoweka maji damu itakwenda alafu itajigawa, inasimama, yale maji yanatembea. Pale iliposimama ndo inapoandika neno positive. Na positive yake leo kanitumia vipimo viwili, mistari imekuwa, kesho akipima mistari itapungua. Kwa inanilazimu nikae na mabingwa ambao ni viumbe siwezi kutaja, ambao wamebobea katika masuala ya damu, ili tuweze kuiweka damu ya namba 3 ili tuweze kupata jibu kwa watu zaidi ya 4000. Mtu ambaye sasa tunakutana na namna nyingine ya utafiti, na itakuwa ni gharama zangu, kwa sababu ni mtu ambaye hatujafikia katika lengo, na sijaona katika watu ambao wanakuwa makini kama yeye afu hajafikia katika lengo ambalo tunalitaka. Leo itakuwa hivi, kesho itakuwa hivi. Kwa kipimo nilichopata leo, inanilazimu kuwaomba wale mabingwa ili tukae nao tuweze kudiskasi huyu mtu na tuweze kuona tunawezaje kutoka hapo tulipo na kwenda mbele zaidi. Lakini wengine wote waliokuwa ndani ya Tanzania, Marekani na sehemu zingine kote tunapasua bila shaka yoyote, lakini huyu bwana mkubwa damu yake inalazimika tukae na wataalamu wa damu. Damu ina madini 21 yanayozalisha damu. Sasa tunataka kuangalia ni kitu gani katika ule utaratibu wake, na utafiti unaozungumza mimi ni tofauti na utafiti mwingine.
au darasa lingine. Kwa unaponifuatilia lazima ujue ni nini T.R. Msigwa anafanya, na mimi kuna watu maalum au viumbe maalum tunaweza tukakaa tukazungumza masuala ya damu. Si hawa walimu zenu wa chuo kikuu, hapana. Si level yetu moja na hatujimwambafai, huo ndio ukweli. Sasa kama kuna mwingine yupo, ningeomba kwa dhati kabisa tukutane katika hizo sehemu ambao si tutabahatika kupita, na tunamwomba Mungu atujalie tupite. Changamoto ilikuwa ni mvua. Tunashukuru Mungu jua linawaka kweli kweli. Naamini hatuna sababu sasa ya kushindwa kufanya ziara yetu hiyo, na tutafanya ziara hiyo, na baada ya hapo nafikiri tutakwenda angalau mataifa mawili ya nchi hizi za Kiarabu, angalau na wao tukawaridhishe ambao maajenti wetu ambao tunafanya nao kazi katika mataifa hayo. Kwa hiyo hii ni nukta yangu ya pili. Nukta ya kwanza nilisema si ningependa kushauri nisiyohusika nayo, lakini nukta yangu ya pili ni taarifa hiyo. Ningeomba uitumie vizuri taarifa hiyo ili nitakapofika tutatumia njia ya kutuma message, bwana T.R. Msigwa yuko sehemu fulani. Maana yake uchukue hatua siku hiyo hiyo ili tuweze kukutana, ili tupeane siku tatu, siku ya nne tuweze kupata jibu na tuweze kuagana na kila mtu aendelee na utaratibu wake mwingine. Kwa hiyo hii ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta ya pili nimeongeza kuwa katika kumbukumbu nilizokuwa nazo au watu tunaendelea kushirikiana kuulizana, mtu ambaye damu yake inakwenda tofauti tofauti ni bwana ambao tumempachika jina namba 3. Na amini kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukakutana naye aidha Dar es Salaam au sehemu nyingine, lakini huwa ni mkweli, kaniahidi wiki, kwa maana hizi siku za mapumziko atakuwa atanitembelea katika jiji la Dar es Salaam. Itakuwa vizuri mimi na yeye tukakutana ili nikapata picha maalum, ili ninapokutana na mabingwa hao tuweze kuona tunawezaje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine zaidi. Lakini mtoto wangu kutoka Tukuyu amenipigia simu, ananiambia T.R. Msigwa, nimesikia kuna YouTube kuna habari kadha kadha kadha. Ninachokiona mimi, na muda si mrefu tutafika wakati maalum, ningeomba tuutumie. Mimi nitasema tukibahatika kufika wakati maalum. Kama hatukutumia maamuzi sahihi, hatukutumia busara, tutaendelea kuwa na changamoto nyingi katika safari ya maisha yetu. Inawezekana akawa ni rafiki yako, inawezekana akawa ni ndugu yako, lakini kama hana sifa, usimuunge mkono kwa kitu unajua kabisa huyu hana uwezo wa kukifanya. Na tusihadaike na PhD, tusihadaike na degree. Ile ni taarifa wanaita Waarabu, ni taarifa ya safari ya taaluma yako. Ukomavu wa akili yako haupimwi na shahada yako. Utendaji madhubuti haupimwi na shahada yako. Tukiendelea kuwateua watu kwa CV zao, kwa maana ya shahada zao, tutaendelea kutaabika kama tunavyotaabika. Sifungamani na chama chochote cha siasa, lakini nina watu wengi sana wanao mistari miwili, wana mistari miwili. Nitawashauri, nitawaambia anayestahiki ni huyu, tukiona kweli anastahiki, kwa sababu mwanaume huwa habadiliki kwenye maneno. Ukiona mwanaume anabadilika kwenye maneno, ujue ana sifa za upande wa pili. Ana jinsia ya kiume, lakini sifa yake ni upande wa pili. Na inawezekana upande wa pili akawa ana jinsia ya upande wa pili, lakini ana sifa ya upande wa kwanza. Kwa hiyo ukiona mwanaume anabadilika badilika, basi ujue ana mapungufu mengi, huenda jibii yake kichwani haikukamilika. Kwa hiyo tunaweza kurithi ambao sisi tumerithi na tukawarithisha watoto wetu laana.
Kwa mfano, tunasafiri kwenye chombo chenye uwezo wa kubeba watu 1000. Kwa tamaa zetu, kwa ujuaji wetu, tukaweka watu 10,000. Ikatokea tukazama, si laana au si wakati, hapana. Ukosefu wa umakini wetu, dhambi ya mikono yetu ndiyo inayotuangamiza. Sasa unapotaka kufanya jambo lolote, tizama mwisho wake. Likiwa lina faida lifanye, likiwa halina faida usilifanye hata kidogo. Ndiyo maana una nafasi ya kuwauliza wenye kujua ukiwa ujuzi wako ni mdogo, wa kuwauliza wenye kuelewa ukiwa uelewa wako ni mdogo. Watu wote hamwezi mkawa sawa kwenye uelewa. Ukifanya hivyo, maana yake unatengeneza njia nzuri zaidi katika safari ya maisha yako. Tulipotoka na tulipo, mtu yote anayetukwamisha kwa namna yote ile, kwa kutudhulumu na kutufanyia hiana yote ile, hatutomwacha salama, kwa sababu dhamira yetu ni kuhakikisha tunajenga jina bora, kwa maana ya kuweka historia itayotukuka katika safari ya maisha yetu, kwa kuondoa changamoto nyingi zinazowakabili binadamu wenzetu kama figo, sukari na mengineyo. Ndio maana tunajenga msingi imara au tunatengeneza mzizi imara ili tuwe na matawi bora. Tumetoka mbali sana, takriban safari ya miaka 28. Tunapokwenda ni karibu zaidi. Kwa hiyo ombi letu ni kumwomba Mungu atujalie tufike eneo hilo ili tuweze kumsaidia kila mtu. Kwa hiyo tumetoa wito na farijika Dar es Salaam, 99% wameitikia wito huo, na asilimia wote tumepata majibu yanayotufurahisha. Wanaokuja kupima wanafurahi, nami nafurahi. Faida ya kutafakari inatupa matumaini na picha na uimara katika safari tunaokwenda. Kwa nitoe wito, usiwe na tabia ya kurudi nyuma. Tabia ya usutwa usutwa haitokusaidia. Mtangulize Mungu wako mbele kwa mujibu wa imani yako na mtazamo wako, ili uweze kufikia katika lengo. Kwa kazi yote unaifanya, kuuza vitumbua, kuuza karanga, kuuza korosho, kuuza kila unachojaliwa kukiuza, kama ni nguo, kama ni simu, chochote kile, kama ni mafuta. Lakini kama unaamini Mungu yupo, mweke Mungu wako mbele ili akuongoze ufikie katika lengo ambalo unakusudia. Tumejitahidi kunadi muda mrefu sana na safari zetu sio nzuri kusema, kwa sababu wanaotupiga vita ni wengi, wanaochukia ni wengi, kwa sababu upepo unageuka kwa kasi mno. Anavyotizamwa T.R.Msigwa kwenye TikTok na mitandao mingine ni kwa spidi ya hali ya juu sana. Watu wanaelewa, watu wanafahamu, watu wanataka kujua mwelekeo wa afya yao ni wapi. Huwezi kuwadanganya watu wote kwa miaka yote, haiwezekani. Huwezi kutumia nguvu bila maarifa, haiwezekani. Utakwama tu. Kwa sisi tuko makini ili tusikwame katika mifumo hiyo. Tunafanya kazi kwa nguvu kubwa kwa muda mrefu, lakini dhamira ni moja tu, tufikie katika lengo. Na lengo ni kunusuru ndugu zetu, kunusuru hela zetu. Leo unaweza ukachukua milioni 1 ya Tanzania ukanunua kifaa ambao katengeneza Mchina. Maana yake nini? Umeinua uchumi wa China kwa sababu ana watu wanaozalisha vitu ambavyo vitafanya utoe hela yako kwako ya mpunga au ya ndizi uipeleke kwao. Leo mapinduzi ya kifikra yanabadilisha uchumi. Kwa mfano, pipa la mafuta labda lilikuwa dola 200. Pipa la mafuta dola 200, tuchukulie mfano. Leo simu ambayo haina hata kilo 10 ni zaidi ya dola 500.
Maana yake wamefanya mapinduzi ya fikra, mapinduzi ya kiuchumi. Sasa wewe ukiwa una akili kama boksi, utakuwa unang'ang'ania tu mtu ale karanga kila kukicha, ale karanga kila kukicha, kwa sababu uwezo wako ni hafifu, uelewa wako ni hafifu. Unamweka mtu kwenye system kuwa wewe una muhuri, kama sisi tuliochoma ndui, system ionyeshe huyu mtu faida yake nini. O, ni memory. Memory ni kumbukumbu. Sasa nini faida ya kuwa na kumbukumbu ya huyu mtu ni positive? Unamnufaisha mtu kwa sababu uwezo wako wa kufikiri ni hafifu. Kwa sababu hutaki kuambiwa, hutaki kubadilika, unang'ang'ana kwa sababu una manguvu. Maarifa ni bora kuliko nguvu. Tumia maarifa ili uweze kufikia sehemu unayotaka kwenda. Kwa sisi tunaonesha kwenye figo, tunaonesha kwenye sukari, tunaonesha kwenye kansa, tutaanza kuonesha namna gani 4A9 inavyoleta tija ya kutosha katika mazingira mengi katika masuala ya afya. Kwa ningependa kuwaomba wale watobahatika kukutana nami, tukutane kwa muda mfupi na tupate majibu kwa muda mfupi, na kwa uwezo wa Mungu tuendelee na ziara yetu. Naamini nimeeleweka sana, lakini naamini kesho ni siku nyingine. Tunaamini Mungu atatujalia, tutaamka salama na tunaweza tukawenda vizuri zaidi, tukafikia katika lengo ambalo tunakusudia. Kuishi bila mstari miwili imewezekana. Dada mmoja kutoka Kigamboni ananiambia, kwa nini husemi unatibu ukimwi? Ukimwi ni utapiamlo. Kusema unatibu utapiamlo ni ukosefu wa kujua unachosema. Utapiamlo unatakiwa udhibitiwe na chakula. Afrika sio ya kuhangaika na chakula. Afrika sio ya kuendelea kuomba chakula. Nguvu kazi yako itapoteza mwelekeo na hatimaye baadaye utakuwa na wazembe watupu, utalazimika kuomba msaada wa nguvu kazi kwa miaka ijayo. Wenzenu wanafikiri miaka 50 ijayo, nyie mnafikiri asubuhi. Ndio maana tukaja na lugha, pale ulipoingilia mwiba ndio tunapopaondoa. Kile kilichotambulisha kwa mtu ni positive ndio tunachokiondoa. Ni akili yenye kukua. Ukiwa na akili haikui, changamoto ndo hiyo. Tuna watu wana shahada nzuri sana, lakini alivyoelezwa tu yeye ana shahada fulani, basi akili yake ikawa imestaki hapo. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Ukisema wanachukia kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli, kwa sababu uwezo wao ni mdogo mno. Na vumilieni tu, 4A9 inaleta mapinduzi ya kiafya, mapinduzi ya kiuchumi. Lazima wa Afrika wanaotaka kwenda kupiga kura muda mchache kutoka sasa wawe na afya bora, wawe na akili madhubuti, ili wasikilize kwa makini ni yupi anastahiki na yupi hastahiki. Kushirikiana nao katika safari ya maisha yao ni jambo muhimu sana. Kujivunia kutumia 4A9 ni jambo muhimu. Kumweleza ndugu yako kuwa tuna suluhisho. Inawezekana umpende Msigwa kwa mahaba yako, kwa chuki zako, lakini anachokitengeneza ni bora kwako na familia yako, kwa sababu afya yako inaimarika. Hakuna hata mmoja aliyoteseka na karanga anasema hakunufaika afya yake. Ukimuuliza, kama bwana mkubwa mmoja ananiambia T.R.Msigwa sukari iko vile vile, namuuliza iko ngapi, ananiambia iko 5. Sasa 5 iko vile vile, ndugu yangu, nataka iwe ngapi? Akila inakuwa 6.7, ambao ni kiwango cha kawaida kabisa. Tukitizama ule mstari haupo, na siku 4 tu. Ni vyema tukajitambua, tukawatambua wenzetu. Justin Kalikawe anasema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Usitarajie kushikwa mkono na mtu. Anaweza akakushika mkono akakudumkiza kwenye shimo. Ndio tatizo la Waafrika jinsi walivyo. Ndio maana ukimpa tenda kumuua Mwafrika mwenzake atamuua kiufanisi kwelikweli, kwa roho mbaya ya ajabu.
Siku moja nilipaki gari sehemu Kigoma, nikachukua pikipiki. Jamaa ananiambia hapana bwana. Nimuuliza kwa nini ndugu yangu, ananiambia tunapotea kweli kweli. Sasa angalia gharama ya pikipiki na kumpoteza kijana ambaye maskini ya Mungu anatafuta riziki yake, sehemu zingine hawezi kwenda kwa sababu anahofia maisha yake kupoteza chombo ambacho hakifiki hata milioni 5. Tumefikia hapo kwa sababu akili zetu hazifanyi kazi vizuri zaidi. Unaona ni bora umnyang'anye mwenye kipato kidogo muende sawa kuliko kumsaidia ili awe imara zaidi katika safari ya maisha yake. Hii ndo Afrika ilivyo. Kwa tunakuwa makini sana kwenye safari zetu, tunakuwa makini kwenye kula, kwenye kila kitu, kwa sababu tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, wapi tunaelekea. Wajibu wako ni mmoja tu, kutuombea na kutupa ushirikiano wa kutosha ili tufikie katika lengo. Na lengo letu ni kuwasaidia ndugu zetu kama tunavyofanya. Tunasaidiana, ndugu zetu afya zao zinaimarika, sifa zinaendelea. Kwenye watu 1000 utakuta mtu mmoja analalamika. Si jambo baya, angalau unapata kumsikia anacholalamikia ni kitu gani. Lakini ile Mungu akubariki ni nyingi mno. Kwa usishangai tukapiga hatua zaidi, ni zile Mungu ibariki akubariki kwa kazi ya mikono yako. Niwashukuru sana kwa kutuombea, niwashukuru sana kwa kutuunga mkono, lakini tukutane kwa kutumia 0752819047. Tukikutana tunaweza tukawa na jibu zuri, au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.